Nakushukuru umefika daktari. Sitaki huyu ni malaya, hata anaitwa mshenzi mkubwa. Jamani nisaidie daktari. Jamani nakuomba. Daktari, hebu nione daktari ashafika. Daktari nataka kukuona mara moja.
Nyamaza.
Kumbe hawa hata wanapendana tu hapa.
Si unaona?
Unaona vile wanaenjoy.
Unaona venye wametulia?
Wanaenjoy nini hapa?
Hata kilio hakuna tena.
Hapa hakuna cha kupendana, hakuna cha nini. Ni vile nimelia machozi imeisha, mdomo nimekaukiwa. Sijakula tangu sijui tangu lini.
Utakulia wapi na umegomana? Kwani mtatembea aje?
Haki ya Mungu huwezi nione, usinisaidie hata maji
Hebu leta
Oi, baba
kidogo.
hiyo simu nione kama kuna credit ndani tupigie daktari.
yangu.
Tumnisaidie jamani.
Afadhali hivyo. Madamu umeanza kuongea sasa.
Asante. Asante.
Acha nisaidie hiyo simu yako. Then nipige. Tusikie inakuwaje. Mimi am tired. Unaweza enda ulete ile kitu ya huko nikalie hapa.
Nilete kiti.
Ndio leta nikalie.
Jamani. Mimi nasikia kufa mimi. Lakini maiti iongeangi jamani. Mwezi nione huruma mimi mwenzio jamani. Jamani simuharakishe muite daktari, mimi nasikia nazimia hapa juu jamani. Hata sijui nifanye nini hapa. Mimi yani hata sijui niongee nini.
Iweke tu.
Niko na shida ya kunini mimi.
Jamani nione huruma tu. Jamani.
Huruma tuliachia Yesu. Lakini acha tuone venye tutawasaidia.
Naomba, naomba.
Kwa sababu tumeona venye mmeumia na juu sisi pia ni wanadamu.
Naomba tafadhali. Naomba, naomba sana.
Tunataka tuone venye tutawasaidia.
Hivyo sasa umeanza kuongea.
Naomba tu.
Lakini ni funzo.
Naomba jamani.
Funzo kwako.
Hebu acha nilete kitambaa nijifunike.
Ni funzo naomba. Naomba.
Hii kitambaa yenu, acha nitumie, let me use your kitambaa for few minutes. Nitoke niende?
Hapana jamani, si mmekuja kunisaidia jamani, mmesema mnasaidia tena mnasema unatoka.
Huyu mwanamke mdomo.
Shetani nyamaza.
Shetani ni wewe.
Nyamaza tupigie daktari ama tuende.
Ah, nimesha nyamaza, ishapoa.
Director, nitumie simu one ama two. Oh.
Jamani harakisheni jamani, mimi naumia.
Tunapigia daktari.
Si muharakishe basi.
Funga mdomo.
Nishafunga. Ndio kusema sasa.
Mimi ndio kusema.
Hata nimesha nyamaza.
La.
Daktari, mambo.
Ya. Poa.
Jamani mwambie harakishe.
Tulikuwa tunaomba, tulikuwa tumeenda kuona hawa Silo na Faith walikuwa wameshikana.
Mhm.
Leo pia walikuwa wametuita, so wanalia sana, wanasema wanataka kuuza shamba na Cynthia atoe kila kitu kwa nyumba.
Jamani tafadhali mwambie.
Alafu na tulikuwa tunaomba uangalie uone kama ni ukweli wanaongea ukweli ndio ukuje watoanishe.
Jamani ni ukweli. Si uongo jamani, ni ukweli.
So wao hivyo ndio wanaongea.
Tunataka uconfirm uone sasa kama ni ukweli.
Jamani ni ukweli, ni ukweli jamani.
Na huyo Sulekeni mwenyewe anasema ako Saudi gani?
Si Slay Queen ametupea mpaka namba ya Slay Queen, anasema ako hapa around.
Simpigie simu.
Jamani.
Msikie ako wapi.
Okay, wacha tumpigie saa hii ndio tukwambie.
Haya.
Jamani angekuja kwanza. Nasikia kukufa jamani.
Slay Queen wako ndio tunapigia next.
Mmelala kwa kifua ya Abrahamu.
Sawa?
Na msimuingize kwa hizi ngori.
Anaingizwa. Anafaa, she needs to pay back the money.
Simuingize hata ashaingia. Ashaingia ameshazama.
Hakuna vitu za bure, acha nikwambie nowadays. Kama watu wanakufa, wanakufa wote.
Jamani mnamweka hivi vile ndio hivi. Vile mimi nasikia hivi.
Pia wewe unamhurumia?
Wewe umesikia aje?
Kwani unasikiaje?
Wewe nasikia yani hata sijui niseme nini jamani. Mnasema yeye mtakuja kukaa hivi tena.
Sasa yeye anauawa, hakuna mambo na kukaa tena.
Haki ya Mungu anauawa. Haki ya Mungu.
Kwa hivyo nyinyi ni wauaji.
Usiseme. Wewe unasema wewe nini?
Nyinyi ni wauaji.
Anauawa akufe. Naongelesha nani? Tutoke hapa twende.
Mimi hata nasikia kutetemeka.
Pole.
Mimi sijakula.
Anafaa afanyiwe adabu, hata uawa. Anafaa kupewa adabu ingine kali.
Haki ya Mungu. Kuliko hii yangu. Jamani nazimia.
Acha ni director nitolee hapo. Nipige simu za hii.
Jamani nasikia kuzimia. Si mngenisaidia
Hebu enda ulete ile namba uliweka kwa kale kasimu kadogo.
jamani, mnisaidie hata uji yenye haina nini jamani. Mimi nasikia hata
Wewe na ushaanza kufikiria kuwa malaya.
Nisomee hiyo namba.
mimi nasikia njaa. Wewe, mimi nimekaukiwa. Wewe unasema uko na Slay Queen, Slay Queen.
Nisomee.
Kwani mimi nilikuwa maid hapa kwa nyumba?
07
07.
Kumbe uko na maslay queen huko nje na mimi nikiteseka hapa kumbe.
Aha.
0726.
Sawa.
6048 haki ya Mungu.
Nimesema ya daktari, nimekwambia usome ile ingine ya ule demu.
Unaweza kuingia.
Si tulipiga?
Haya, 0724.
Haki ya Mungu. Aish. Mpaka nasikia kichwa inang'oka. Sasa sijui niende wapi mimi. Sijui hata nikitoka hapo.
Tulia. Hello.
Hello,
Mambo.
poa sana.
Kwaje?
Niko poa. Labda
Unajua mtu mwenye anaitwa Philo?
huu mjinga, huu ni malaya sana. So huyu mnaniuliza stori zake za nini na venye ni malaya.
Kwa nini?
Haki ya Mungu.
Amekufanyia nini?
Ah, huyo ni malaya sana, hata tuliachana kitambo sana.
Eti mliachana. Hivi amechukua kati ya wenyewe haki ya Mungu mimi nitatoka hapa.
Mliachana lini?
Tuliachana juzi tu, anajua ujinga yenye amekuwa akifanya na nyanya sana. Eh? Mimi huyo hatuwezi endelea, ana hadi maisha. Atafute maisha kwanza.
Na pesa zake zenye amekupea ziko wapi?
Alipatia nani pesa? Ende ulize malaya wake.
Ile za anasema wewe ndio unajua mambo na bank na kila kitu.
Ende ulize malaya wake. Mi sijui.
Unajua mwanaume amekwamanisha ama hujui?
Wakuamane kabisa, hata wafai kutoanishwa.
Ah.
Hiyo mi nihusu. Yeye ni malaya, mimi stori zake hata sitakangi.
Ah.
Ha?
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Sasa wewe
My dear, unaweza ongea hivyo?
Nani ni maidia wako?
Kwa hivyo umekuwa
Mimi wako kweli? Mi si wako jamani. Hebu achana na mimi na ukate simu haraka.
nimekupeleka hadi shule.
acha nipigie daktari simu. Mimi sitaki mambo mengi bwana.
Fuck.
Haki ya Mungu tena. Umeanza sana kutema ndese mmesema maraya tena. Haki ya Mungu. Ama mimi ndio nimesikia vibaya. Nimesikia
Amesema huyu mwanaume ni malaya.
mimi ndio nimesikia vibaya Mungu.
Malaya.
Hivyo hivyo unakuanga maraya.
Malaya ushaona mwanaume malaya?
Amesema yeye ni maraya. Si umesikia amesema? Ama mimi ndio nimesikia vibaya.
Amesema bwana yako anaanya sana.
Amesema yeye ni maraya.
Malaya ushaona mwanaume malaya?
Si bibi yako amesema maraya, si ni queen wapi unamwamini hapo unampea makati?
Wewe nyamazisha hapa. Ameita wewe malaya ama mimi?
Si ni wewe?
Wewe ndio umeitwa malaya.
Si wewe ndio maraya? Kumbe mimi unaniweka hapa mimi ni maid wako.
Hello? Daktari, mwanamke huyo Slay Queen amemruka, anasema mwanaume ni malaya amtaki, waliachana juzi.
Wote.
Aha.
Na tena pesa.
Waliachana juzi haki ya Mungu tena.
Na amesema hakuna pesa ako nayo.
Haki ya Mungu mimi nitaenda wapi?
So tutaangalia hiyo mambo, nitawaambia vile kutaenda.
Mwambie akuje jamani.
Ambia daktari akuje.
Daktari, Cynthia alikuwa anaomba.
Mwambie akuje jamani.
Cynthia, hebu mwambie.
Okay, daktari.
Anitoe tu jamani.
Ai, ni kama unasikia uchungu sana na ni kama umeamua kufunguka.
Ni ukweli jamani, ni ukweli.
We, nyamazisha mdomo.
Lazima nifike hapo ndio tujue ukweli kama iko sawa.
Nishanyamaza kitambo. Mimi hata sijaongea. Ni ukweli.
Tulia, daktari aangalie.
Ni ukweli nakwambia, ni ukweli. Mimi hapa nakufa.
Unaona juu wameteseka sana,
Ah.
Ni ukweli jamani.
wamesema ukweli, lakini ikiwa tena watakuja kugeuka na naweza wafanyia kitu.
Wah, mimi nasikia. Sana tena.
Sasa tunaomba daktari ukuje uwashughulikie, waende watoe, waende auze hiyo shamba yenye anasema, tuone vile itakuwa.
Haya, mi sasa sikuwa mbali, acha nifike sasa hivi.
Haya.
Asante Mungu, kumbe unasikia kilio cha mtoto wako haki ya Mungu. Watu wanakula na masiri kweli hapa wananiambia, alafu kumbe mimi nimeidi kwa hii nyumba haki ya Mungu.
Si tulikwambia wewe unatumika tu.
Wewe nyamaza hapa malaya wewe.
Usinipige, usijaribu kunipiga, umeshaitwa maraya na slay queen wako ashakuruka, kimekuramba wewe. Ngoja uone. Mtu kitakuramba hata wewe na huyo slay queen wako unasema oh.
Afadhali kinirambe na Slay Queen kuliko shida. Umekuwa shida tangu kuja kwa hii maisha.
Huyo slay queen wako, hiyo siku ndio mtaona vizuri. Utaona chenye nitakufanyia wewe mwanaume wewe.
Wewe ndio shida tangu kuja kwa hii maisha wewe.
Karua setani eti yako ngenda.
Unaambia nani?
Ati mtaka kunyongana?
Wewe, unaambia nani?
Mnafanya nini?
Wacha wanyongane vile wanataka.
Setani bosa.
Mnafanya nini?
Anataka kuninyonga. Shetani muone umeshaitwa maraya. Wewe unakula pesa za wenyewe hapo unakuja kuniwekea ngoli. Kitakuramba hata wewe. Hakuna cha pesa yenye una Slay queen ashakuruka. Amekuita maraya. Cha utaona wewe. Wacha uone daktari akuja nisaidia hapa nitoke.
Na wauliza mmekula kwa hii siku mbili.
Mimi sijakuwa hata naona mdomo vile imekauka jamani.
Utakula aje?
Wewe unaona mimi nimewahi kula wewe. Unaona hii mdomo yangu vile inakaa. Nimewahi kula. Wewe unakula aje? Nani anawapikia? Mimi mtoto mwenyewe hayuka hapa, sijui hata nani alienda, sijui kama huyu aliuza sasa.
Mtoto ako kwa jirani yenu.
Ni jirani yetu.
Kwenye mlikuwa mnachapanga yule mwingine anakimbianga.
Asante.
Ushaniambia.
Mko na bahati sana, mko na jirani mzuri.
Jirani yako wako, lakini pole, naomba tu.
Umeanza tena kuongea vibaya mami kweli?
Si mimi naomba mnisaidie jamani, mimi nataka
Mbona umeanza kuongea vibaya hivyo?
Tunangoja daktari afike. Na ukiongea vibaya unajua mtasaidika.
haki ya Mungu mimi nawaambia ukweli. Mimi si nimeshaitwa maid yako na Slay Queen wake. Ngoja tutatoka. Naomba daktari akuje. Hebu mpigie tena jamani mara moja tu. Naomba tu mara moja. Mara moja tu jamani.
Daktari ako around mami, usijali.
Mara moja. Nimesikia jingo.
Umejifunza?
Nasikia jingo inataka kutoka. Jamani.
Daktari atashafika.
Asante Yesu Mungu wangu. Wewe kumbe unajibu maombi. Sijui nikupe nini Mungu wangu. Wewe jamani. Daktari kumbe umefika. Asante. Daktari.
Sawa.
Mimi naambia daktari nataka kumuona msenzi.
Yeah.
Daktari nataka nikuone mara moja tafadhali. Ako wapi?
Hadi nasikia kulia.
Daktari, karibu sana.
Ako wapi daktari jamani?
Tukujua itatufikia hapa.
Daktari umefika. Asante, afadhali umefika nakuomba daktari.
Pole.
Achana na huyu malaya huyu.
So
Ngoja nikwambia daktari mimi. Daktari. Mimi naumia nakwambia, naumia, nasikia uchungu kwanza huyu. Huyu nasikia nimtafune kwanza. Kwanza nikipata kazi nini kwini kwake. Haki ya Mungu atanitambua mimi ni Mkisii. Nimetoka huko Monjari, haki ya Mungu nitamtafuna. Naweza mkula hata. Namkula hata akiwa hai.
Nyamaza hapa.
Nyamaza wewe msenzi. Maraya mkubwa wewe. Wewe unaitwa shetani mimi.
Nyamazisha.
Usinipige. Daktari, asante kwa kukuja na kushukuru.
sina time ya kupoteza hapa. Nyinyi wenyewe mnataka msaidiwe, na mkishasaidiwa mko na uhakika mtarudisha pesa za wenyewe?
Daktari tumekubali.
Haki ya Mungu, pesa iko.
Tumeagree na
Alie.
Saa hii nauma nakwambia ukweli.
daktari.
Saa hii ni mbaya. Hata mtu hawezi tembea.
Mmeelewana na wao?
Tumeelewana. Kupitia hii shida yenye wamepitia.
So
Sasa niko na hopes kwa wanaweza kuwa wanasema ukweli.
Ni ukweli jamani. Leo ni ukweli.
Okay, so acha mimi niwasaidie na wakaweza kutoka hapa.
Asante Yesu.
So wewe mwenyewe nataka uinue mkono wako tu hivi. So hii kitu nakupatia na uhesabu mpaka mara 12 kuwazungushia kichwa yako, ndio nikwambie nini nafuata.
Sawa. Haya.
Haki ya Mungu tena.
1, 2, 3, 4,
Kwa sauti. Pole.
Haijafika.
5, 6, 7, 8, 10, 11, 12.
Haki ya Mungu. Nasikia kuzimia. Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu.
Acha tungoje tusikie daktari anasema nini next.
Ishafika 12. Umehakikisha imefika 12, msikija kutuambia hapa imefika tukwamane tena.
Daktari ni kama leo ako busy sana.
Daktari, imefika 12.
Umehesabu vizuri?
Oh, so please naomba
Hata nasikia kutetemeka.
nataka uchukue mara 12 niwatawanize tuende tuko 12.
Amefanya hivyo.
Kwa hakika umehesabu vizuri.
Umefanya kimakosa. Nataka sasa uhesabu mara 3 ukiwasema nawasaidia na mnirudishie pesa zangu.
Haki ya Mungu tena. Nasikia kutetemeka hapo.
Haya.
Nawasaidia na mrudishie pesa zangu.
Haki ya Mungu. Asante.
Nawasaidia na mnirudishie pesa zangu.
Asante. Nashukuru.
Nawasaidia na mnirudishie pesa zangu.
Haya.
Nashukuru.
So leta hii.
Nasikia kutetemeka.
So nikihesabu 1 mpaka 2 mtakuwa mmetoanishwa. 1, 2, 3.
Vile anatetemeka.
Sasa Yesu mwana wa Mulungu. Hey.